Bosi wangu karibu sana.
Asante sana.
Hapa ndo nyumbani bwana. Nashukuru sana ndugu yangu kuja kunitembelea leo.
Usijali, kawaida tu ndugu yangu, swaze. Sababu kuna sifa zako nimezipata hata mimi mwenyewe naona, yaani ufanyaji wako wa kazi ni uko vizuri sana.
Ni kweli mimi ni mpiga kazi mzuri sana. Na ni kweli unachosema hicho sio kwamba labda ulichokisikia hapa wamezusha tu, ni kweli mimi ni mchapakazi mzuri. Na napenda, sio kwamba najisifia, ila napenda sana kazi na napenda sana kujituma. Mambo mengine vipi lakini?
Mimi namshukuru Mungu, mambo mengine yanaenda.
Oh. Ila sasa bwana bosi, huo ujio wako huo naweza nikasema kwangu kama ni neema kwangu.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Hapa nina shida moja tu nikuombe au nikwambie.
Shida gani hiyo?
Shida iliyokuwepo hapa bwana, na kijana wangu na ndugu yangu anataka kuja mjini kuja kutafuta nini maisha. Yaani kutafuta pesa na maanisha. Na alichoniambia mimi yani anataka kuja mjini ili kuhangaika. Sasa mimi nikamwambia mjini kweli kazi zipo. Wewe tu katika utafutaji wako na kuchakalika. Ila nikaona hapa mtu haraka haraka ni wewe bosi wangu, kwa sababu connection nyingi unazo hapa mjini. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa naombi yani unisaidie kwenye hilo kabla hatajafika hapa.
Ndugu yangu, kuhusiana na hilo wewe ondoa shaka. Kwa sababu wewe ni mtu ambaye ninakuamini sana.
Ndio.
Ili mradi tu awe mchapakazi mzuri kama ulivyo wewe.
Ndio.
Akifika wewe utanikutanisha naye, mimi nitampa kazi bila shaka. Ondoa wasiwasi kabisa.
La, hilo nashukuru sana. Maana hata kama angefika hapa kwa akae tena tungeweza kuhangaika, ingekuwa tena mtihani kwangu. Kwa hiyo nashukuru umenielewa kwa haraka.
Basi sawa, hamna shida, maana unajua na muda nao tayari unaenda. Acha mimi nikuage.
Basi subiri hata kwa chai ndugu yangu.
Hamna, usijali, usijali bwana, tutawasiliana ndugu yangu.
Au sio? Basi poa, karibu tena. Poa. Bwana vipi ndugu yangu?
Ah, bwana fresh kabisa.
Fresh kabisa. Bwana ndugu yangu karibu sana.
Ah, asante bana, nashukuru.
Nyumbani unasemaje nyumbani?
Ah, kwa nyumbani salama.
Maana nimewasusa sana, yani toka nilipokuja da huko hata kurudi nyumbani naona jao yani.
Ndio.
Nimenogewa sana huko.
Au sio?
Unajua utafutaji wala huku mwepesi. Kubwa kuchakalika chakalika tu. Ona juzi nilipokupigia simu ile ndugu yangu ile ukapatikana. Nataka nikuelekeze mazingira huko jinsi yalivyo kabla hujaja. Nikaona upatikani.
Ndio. Mm.
Ila sio swala. Yaani mchongo upo hivi. Ile issue ya mwanzo nilikupigia ile.
Eh.
Nilikwambia sikilizia kwanza, subiri.
Eh.
Sasa ile imeshaenda fresh na ndio maana nikakupigia tena.
Ndio, ndio.
Mambo yale mazingira yale yashakuwa fresh kabisa. Yaani kikubwa wewe tu umejiandaa vipi? Kwa kazi yoyote je, utakuwa upo tayari kuifanya?
Ndio, ndio.
Mjini hapa kikubwa kuchakalika ndugu yangu, mimi sikufichi.
Eh.
Mimi nimekuja mjini sina ndugu, si umenielewa? Ndugu zangu wote nimewacha kule kule.
Ndio, ndio.
Ila nimekuja huku kutokana tuna kujichanganya changanya. Mjini hapa kujichanganya. Biashara yoyote unaweza ukafanya ukafanikiwa.
Ndio, ndio. Ndio.
Si umenipata? Kwa hiyo mimi hapo sioni nipo mjini hapa ninapendeza nini na nimepanga. Kwa hiyo kikubwa nimejichanganya mwenyewe katika mchanganyiko nini Kariakoo nini kuhangaika hangaika huku na huku, nimeuza sana maji.
Ndio. Eh.
Ila sasa nina bosi wangu ambaye kaniwezesha hapa mpaka sasa hivi nilipo hapa, yeye ndo kaniwezesha.
Mm.
Ila sasa kaniambia kwa nataka mfanyakazi.
Mm.
Muona mfanyakazi wa kiume ambaye atamsaidia saidia mkewe pale kazi ya nyumbani.
Ndio, ndio.
Maana yeye ana mke. Ila sasa mke wake anataka nini mfanyakazi?
Mm.
Kwa hiyo nikasema sio sawa, sio swala. Nikamwambia ndugu yangu anaweza kazi ikamfaa. Kwa hiyo kukwenda kwangu hapa utalala leo au sio?
Ndio, ndio.
Utalala leo, kesho nitakupeleka wapi?
Huko.
Kwa hiyo bosi wangu.
Sawa, sawa.
Nani mtu mzuri sana.
Basi sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Au sio?
Eh. Basi sawa, hamna shida.
Au sio?
Eh.
Basi poa, hamna noma.
Haya. Eh.
Kikubwa ndio hicho.
Basi sawa.
Hivi ndugu yangu.
Safi.
Sasa mbona unanifanyia? Kwani jana tulidiana saa ngapi na sasa hivi saa ngapi ndo nakuja?
Da, najua ndio nimechelewa sana. Sema ndo nilikuwa namuelekeza huyo.
Hata kama kwani huyu mtoto mdogo? Huyu sio mtoto mdogo. Ehe. Kwa hiyo kijana nyendo huyu, si ndio?
Kijana wangu mimi ndo huyu hapa huyu.
Kijana unaitwa nani?
Ah, mimi jina langu Samdai.
Samdai.
Eh.
Okay, Kidai.
Eh.
Samdai, unaweza kuosha vyombo kweli?
Eh, naweza eh.
Unaisugua vizuri tu.
Eh, fresh kabisa.
Kutoa mavumbi mavumbi, naweza?
Ndio.
Kumbeba mtu kumpeleka kwake wewe unaweza kabisa.
Eh, yaani mimi kila kitu fresh. Lengo tu nipate hata pesa ya kula nini, si unajua.
Sawa. Sawa basi. Sasa ndugu yangu, unajua mimi nimekaa hapa kwa ajili yako.
Naelewa kwa heshima.
Lakini mimi sina hadhi ya kukaa sehemu kama hii.
Kweli.
Basi ukafika. Itabidi mimi niondoke naye. Ukafika. Itabidi mimi niondoke naye. Ukafika.
Basi hilo haina noma. Mimi nakuachia wewe. Kwa sababu atakuwa kwenye mikono yako. Kwa hiyo lolote ambalo litakatokea utanijulisha.
Sawa basi.
Au si?
Mimi nafikiri tuongozane wote. Sawa. Sasa mke wangu, kama nilivyokuambia, maana umenisumbua sana, unataka sijui kijana wa kazi hivi na hivi. Sasa kijana yenyewe ni huyo hapa. Maana jana nimerudi nimekukuta umelala, kwa nilikuwa sitaki kukusumbua. Huyu ndo kijana wa kazi ambaye atakusaidia na akasema yuko tayari kwa kila kitu. Sijui kuosha vyombo, sijui kufuta vumbi, sijui kufanya nini. Usisumbuke mke wangu. Sasa kijana yenyewe ni huyo hapa. Kijana, huyu mimi ndiye mke wangu.
Mm. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo karibu.
Asante sana, nashukuru.
Mimi nashukuru. Kijana karibu.
Asante.
Jisikie uko nyumbani, jisikie uko huru. Kama ulivyoelekezwa, unabidi ufanye kazi vizuri kwa weledi mzuri. Wewe unafanya kazi zangu vizuri. Ni kama ninapokuambia wewe ushaelekezwa kila kitu, sio nakwambia tena fanya kazi zangu. Unaanza kuniambia sijui nini, sijui nini. Ah, nikishakwambia osha vyombo, unaosha vyombo vizuri. Na nikwambia safisha ndani, unasafisha vizuri. Sio tena osha vyombo unaanza kunikoromea. Ah, mimi mambo hayo sitaki.
Basi sawa, hamna shida dada.
Karibu, jisikie amani, jisikie huru kama uko nyumbani. Wewe mume wangu mimi nashukuru kwa kunisikiliza, umeniletea mfanyakazi, basi nitakuwa naye hapa. Wala usijali.
Basi sawa, usijali. Sasa kijana, sasa kuna majani majani nini, wewe zunguka hata nyuma hivi ukikuta wewe chukua uokote.
Eh.
Wacha mimi nataka nizungumze na mke wangu kidogo hapa.
Sasa shukrani bwana.
Sawa.
Karibu bwana. Bwana.
Sasa mke wangu.
Niambie.
Mimi bwana hapa na hatia ya kusafiri.
Sasa.
Naweza nikawa sitokuwepo kama siku tatu hivi tu. Kwa kuwa makini.
Wala usijali, nitakuwa naye kwa vile yupo naye, nitakuwa naye vizuri, wala usiwazi.
Sawa mke wangu.
Nashukuru kwa kunisikiliza mama.
Sawa.
Haya, sawa.
Action.
Kijana, naona ushamaliza kazi zako.
Eh, tayari nishamaliza. Maana nilikuwa naosha vyombo pale, kwa kila kitu tayari nishamaliza. Kwa kama kuna kazi nyingine, so mbao unaweza toka nipatia. Kwa sababu nimekuja kufanya kazi, nitafanyaje?
Hamna, kama ushamaliza kazi wewe pumzika. Ila kuna jambo na nimetoka kule nimekuja hapa, kuna jambo nataka nikwambie.
Okay, sawa, nakusikiliza.
Ila samahani kwa nitakachokueleza. Naomba unisikilize kwa kuniambia nitakachokueleza.
Sawa, usijali, nakusikiliza.
Samahani, lakini kwa nitakachokueleza,
Jambo gani hilo?
mimi huyu kakako muda unamuona kuna mapungufu fulani vya na wengine siyapendi kwa kweli.
Ndio. Eh. Mm.
Kwa hiyo nitakachokuambia naomba unikubalie kwa hilo.
Sawa, usijali, nakusikiliza.
Mimi kakako nakaa naye ndani aninizishi.
Yaani hakuridhishi kivipi yani? Kwa mshakuna hata hospitali kwenda kuuliza hili swala?
Mimi Hospitali nishawahi kujaribu kwenda naye lakini ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nilivyokuona wewe, ombi langu moja, mimi kwa nahitaji niwe na wewe ili unitimizie ahadi.
Hapana, mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Mimi nimetoka kijijini, nimekuja mjini, nimekuja kutafuta maisha na sio kutembea na wake za watu. Sio ushanielewa vizuri? Mimi hichi kitu siwezi kufanya hata kidogo. Sio ushanielewa vizuri? Kama ushajua huyo mume wote ana matatizo kama haya. Yaani mungelitafuta daktari, mkakaa mkamwelezea. Mimi na imani tu yule pale atapona. Kwa mimi lakini huo ndio ushauri wangu mimi.
Hamna, kwani kuja hapa ndio umeharibu maisha yako. Umefika hapa sio mbaya, utaendelea kubaki kwani tukifanya mimi na yeye atajua?
Hapana.
Hamna mtu atajua bwana, usinifanyie hivi. Basi twende.
Hapana, niache.
Twende maana. Sasa mbona hivyo?
Sitaki. Vipi shemeji, mbona kama hivyo ananifuata chumbani kwangu?
Hamna.
Eh?
Kwani vibaya?
Sasa yani mimi nipo chumbani kwangu afu unanifuata kweli? Afu mimi tena nishakwambia wewe ni mke wa mtu. Eh. Mimi nimetoka kijijini kuja kutafuta maisha huko. Eh.
Mara kwanza nilikwambia kila kitu.
Kwa nifanyia hivi?
Nilikwambia ninachokihitaji. Kwa hiyo hapa naomba unipatie ambacho ninachokwambia ninachokihitaji.
Hamna, mimi siwezi kufanya
Ni hapa sitoki.
kitu kama toka toka.
Sitoki.
Toka.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya, mapenzi ukasariti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana, majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh.
Kijana, ndo nini hiki ninachokiona?
Hamna bosi, sio hivi.
Ah. Kaa kimya. Hivi unazungumza nini? Yaani mke wangu umeamua kweli mimi kutoka ndani ya siku mbili tutaka kunisaliti kweli?
Mamangu sio mimi. Mamangu, unajua sio mimi niliyofanya hivyo. Mimi nilikuwa zangu nje, huyu kijana ameniita, sio mimi mamangu. Na unajua kabisa mimi siwezi kufanya jambo kama hilo, sio mimi mume wangu. Ni huyu kijana ambaye uliomleta.
Naona kijana sasa unaonyesha wanaume wako kwa nyumba ya Simba, si ndio?
Mimi nakuomba uondoke na kuanzia sasa hauna kazi.
Hamna bosi, nisikilize. Bosi, mimi nilikuwa niko ndani humu nimelala, mkeo ndo kanifuata chumbani kwangu humu. Unaona? Mkeo huyu hapa huyu ndo kanifuata humu ndani. Na mimi sikutaka kumbaka wala nini.
Sasa kijana, kwa usalama wako, kuanzia sasa hivi hauna kazi.
Hamna bosi, sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi mkeo sio mimi sikutaka kumbaka kabisa. Muulize mwenyewe huyu hapa huyu. Yeye ndo kanifuata humu ndani.
Nakuomba uondoke.
Hamna bosi, basi.
Kijana, sitaki matatizo na wewe, naomba uondoke kijana. Toka! Vipi mke wangu lakini hajakuwahi? Hajakuwahi?
Hajanifanyia chochote bado.
Uko sawa?
Niko sawa.
Kweli?
Hajaniwahi.
Uko sawa?
Niko sawa.
Sawa mke wangu.
Oya Leila, bora nilivyokuona rafiki yangu. Napokuona sina hata raha mshikaji wangu yani. Nimetokea kukupenda kweli mshikaji wangu. Yaani kwa sababu kila napokuona moyo wangu unakuwa liti katika mshikaji wangu. Si unajua kama penzi la kijeshi.
Oh, umemaliza?
Sijamaliza Leila. Sijamaliza.
Aya, kama hujamaliza ndio ongea na kusikiliza.
Ndio hivyo, yani da, naomba unielewe kusema kweli mimi nakupenda sana mshikaji wangu. Yaani siidi silali kwa sababu ya kwako wewe yani.
Je, nilikwambia sikutaki?
Sasa ukiniambia unitaki Leila unakosea.
Hivi unavyojiona una haja ya kuwa na mimi? Hebu jiangalie kuanzia juu mpaka chini.
Najua. Mbona kawaida tu.
Bado hujamaliza, jiangalie. Jiangalie vizuri, naona hujajiangalia.
Mimi mbona niko sawa tu. Mimi naona nishamaliza.
Na hivi vidude vyako hivi.
Sasa hizi nywele si blandi tu.
Aya, tafuta mablando wenzio. Mimi uniwezi.
Kwa nini?
Kwanza onekana mvuta bange wewe.
Leila, mimi sio mvuta bangi.
Hebu usinichekeshe. Unaweza ukanipa njia nipite?
Sasa nitakupaje Leila? Mbona jibu lako?
Hebu nipite.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenza, na sasa jiji zikakuchanganya.
Leila. Da.
Mapenzi ukasariti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana. Majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh.
Wewe. Oe. Vipi mlangoni kwa watu saa hizi?
Samahani dada yangu. Yaani hapa kiukweli unavyoniona, yani nina matatizo sana. Ndio maana nimekuja kupumzika hapa.
Kwa hiyo hujaona vibaraza vyote mpaka uje ukae hapa.
Samahani sana lakini.
Una matatizo. Ndio nikusaidia nini?
Yaani kwa sababu huko nilipotoka pia kuna matatizo vile vile. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako japo hata chai, maana mpaka dakika hii yani sijapata chai kabisa.
Yaani nyewe vijana wa mjini nyewe mnajitia mna shida sana. Mkishasaidiwa baadaye mnakuja kuleta mbele wa kijinga. Wewe unijui sikujui wewe.
Ama dada yangu nisaidie tu, nitafanyaje?
Aya sawa, sina jinsi. Aya. Twenzetu. Aya. Tuondoke, inuka.
Ati sinikateswa kimapenzi, nikaumizwa kweli, yakanitoka machozi, nikateseka mimi.
Purchase your tracks today.
Ule upendo nilompa akaamua kusepa nao, nikabaki teseka.
Vipi vipi, mbona naangalia?
Amna.
Sana pendwa, napewa nachotaka, huyu wa sasa kinyacha, wallahi nitakonda.
Purchase your tracks today.
Ala. Dada yangu asante sana.
Umeshiba? Haya, sawa.
Mimi bwana nashukuru sana kwa msaada wako ulionisaidia.
Usijali. Usijali.
Sawa. Sasa mimi niende.
Haya sawa. Hebu subiri kwanza. Sasa unaondoka unaenda wapi?
Yaani hapa kiukweli mimi dada yangu hata sehemu ya kwenda sina. Kwa sababu kuna ndugu yangu ambaye nilikuwa nakaa naye hapo lakini kanifukuza. Kwa hiyo itabidi mimi tu nirudi kijijini.
Du. Yaani huruma ishaanza kunijia hapo. Sasa yaani nakustiri yani nakuonea huruma. Sasa unaweza ukakaa hapa kwangu.
Yeye anaweza, lakini pale ambapo mpaka atakuja kupata nauli, basi mimi nitarudi kijijini.
Sawa. Ila bado usije ukanibadilikia tu. Ndio wasiwasi wangu mkubwa upo hapa.
Hamna, mimi sipo hivyo kabisa.
Basi Haya, twende ndani.
Ah, sawa, asante.
Haya.
Ati sinikateswa kimapenzi, nikaumizwa kweli, yakanitoka machozi, nikatesa.
Purchase your track.
Wewe mwanangu Momo.
Ndio.
Wewe acha tu ndugu yangu. Kuna mtu nampenda. Nampenda sana mwanangu. Nishaongea naye yani hataki hata kunielewa mwanangu.
Leila si ndio anasumbua mtaani hapa.
Wewe acha tu ndugu yangu. Anachanganya. Yaani kila nikimforce, kila nikimweka katika target zangu, mtoto ananikataa. Yaani da, ananichanganya kweli mwanangu.
Da, pole sana.
Yaani hata hivyo wenyewe kichwa changu hata kipo sawa.
Ah. Unasema yule ambaye anasumbua mtaani hapa.
Ndio yeye yule yule mwanangu.
Ah, yule analinga sana yule. Yule anajiona ujue yule demu ujue yule. Sijui anajiona nani yule.
Sema ndio hivyo mwanangu, sana mimi ndio nishampenda, nitafanyaje sasa ndugu yangu?
Hiyo afu tunamzungumzia si ndio hapa anapita. Si ndio yule mwenyewe?
Wewe subiri. Wewe nenda.
Kustiri imekuwa shida na kuuliza.
Ah. Sasa mimi hapo kosa langu hapo mimi hapo liko wapi?
Tena kelele usinijibishe, ushanichibua tatu mwenyewe. Mimi naenda sokoni hivi unakula nini leo?
Hapana. Sili chochote, nimeshiba.
Umeshiba? Umeshiba umekula wapi?
Mimi si tayari nishakwambia kwamba tayari mimi nishashiba. Basi sitaki kula. Kwa hiyo unataka kunielewa kwa sababu gani?
Au ndio ushaenda kuiba huko nje? Maana unalala kwangu unaamka kwangu, kule umekula wapi?
Okay, sawa. Nimeiba kupitia wizi wangu huo na ndio nimekula umumu.
Mimi najua umekasirika kwa kile kilichotokea jana pale. Kukufokea, alafu isitoshe ndio japokuwa umempiga yule kule kakurudishia. Hilo ndio kosa langu kwa kuwa nimekusema. Basi naomba nisamehe.
Okay, sawa, nishakusamehe.
Umenisamehe kutoka moyoni au ndio umenisamehe mdomoni tunaongea?
Ah, mimi nishakusamehe bwana, usiwaze yani.
Haya basi sawa, haya unakula nini?
Ah, mimi chochote tu kile.
Basi twende sokoni.
Hamna, mimi leo siende, wewe kama unaenda nenda tu.
Haya basi sawa, ngoja mimi niende.
Leila. Leila. Leila.
Oh.
Sister.
Oh.
Ah, wewe naye muda wote unaitwa kumbe upo ndani bwana.
Mume wangu mie wewe naona umeamua uje nitembelee.
Sasa maana wewe usitaki kuja kutembea kule. Maana unajua katikati hapa nilisafiri, nimerudi jana, nikasema subiri leo nipite hapa nije kumwangalia binamu yangu, nije kumuona mke wangu mie.
Toka hapa. Wewe umekataa kunioa, umeamua moyo yule ndio maana nimenuna hata sitaki kuja kwako.
Usijali, mimi nitakuoa. Nalala kule alafu nakuja nalala na wewe.
Wewe. Njoo salimia huyu kaka.
Nani?
Ah, kuna kijana yule naishi naye.
Kijana au ndo shemeji yangu?
Amna bwana, ni mkaka tu mimi naishi naye humu ndani.
Naijua hiyo. Ah, sawa basi mimi sio mkaaji, maana nimesema je kusabai nilikuwa napita hivi.
Haya, okay, karibu.
Ah, sawa.
Karibu ndani.
Ah, nitakuja huko.
Haya, msalimie hivi.
Ah.
Haya. Asa ndo nini? Penda kuta uje msalimie mgeni unakimbia. Kwa maisha nini?
Unajua sio kila mtu paka anikuja humu ndani mimi nionane naye. Unaona? Muda mwingine kwa haipendezi bwana.
Sasa yule pale ni kaka yangu, mtoto wa shangazi yangu. Nakuita pale uje umsalimie unakimbia. Hiyo tabia sijaipenda.
Okay, basi nisamee basi kwa kilichotokea. Nisamee basi samahani, maana mimi nilikuwa sijajua.
Hujajua nini? Hata kama ungekuja tu pale umsalimie uendelee na mambo yako. Lakini nakuita wenzangu mbio wamekimbia.
Basi sawa, nisamee basi kwa kilichotokea.
Okay, sawa.
Ah.
Karibu ifi yangu.
Haya, asante.
Za masiku.
Nzuri, si za wewe.
Fresh, naona umenitupa ndugu yangu.
Amna, sinajua sisi tulikuwa single, atuli mpaka tuende kazini. Kwa hiyo tusipoenda kazini ndio hivyo kwenye kula kuna kwa mtihani.
Niambie lakini.
Yaani maivifi mwanzo nimeokota dodo. Lakini hilo dodo nimeliokota na nashinda kulila.
Wewe tena. Lipi uliokota afu nashindwa kulila?
Pale siku moja nakaa naye
hapo kwako.
Kwa hiyo nimetokea kumzimikia. Kwa hiyo sasa kumwambia nashindwa.
Sasa kama wewe mtu unakaa naye kwako hapo hapo unashindaje kumwambia?
Hivyo kumwambia mwanaume unampenda hivi wewe?
Sasa mtu kila siku upo naye. Sasa sio mzoea upo naye kila siku. Wewe mwambie tu ukweli.
Ah, hivi ndio michongo yako. Mbona shoga yangu anakuambia unamchangamka kama mchili wa ndizi. Au kwambia hivyo?
Kakako yuko ndani. Sio kama michongo yangu. Huyo mtu unamwambia tu ukweli. Ushakuwepo naye hapo, unamwambia tu ukweli. Wewe funguka. Funguka.
Ngoja nikajaribu maana ile kitengele hicho. Haya bwana.
Poa.
Ati sinikateswa kimapenzi, nikaumizwa kweli, yakanitoka machozi, nikateseka mimi, ule upendo nilompa akaamua kusepa nao, nikabaki teseka.
Purchase your tracks today. Tizo touches, baby.
Ila sasa napendwa, napewa nachotaka, huyu Sakiniacha wallahi nitakonda.
Utaisoma namba.
Hamna, mimi siwezi kufanya nini kama hivyo, umeona? Siwezi kufanya vitu kama hivyo. Wewe madhari ushanieleza ukweli mapema basi. Mimi nitakulindia tu nini penzi lako wala nini usijali.
Okay, sawa basi nashukuru. Okay, sawa. Kwa hiyo tunakula nini?
Ah, chochote kile.
Haya.
Basi sawa. Ila nini umelipenda kweli au leo umeamka vibaya tu?
Hivi mimi ningekuwa sijakupenda ningekukaribisha hapa ukae huku kwangu.
Ah, basi sawa, hamna shida.
Mke wangu, mimi nafikiri safari zangu nazielewa. Sasa mimi hapa kati nimepata tena kisafari kidogo ili nikatafute riziki.
Sawa.
Nataka nitoke kama ndani ya siku 2 hivi, alafu kisha nitarudi.
Siku mbili.
Sasa nilikuwa nataka nikuachie kiasi kidogo cha pesa ili uweze kukitumia ndani ya hizi siku 2.
Kama kweli na safari zako za kutoka toka, unatoka kama siku mbili, lakini nikikaa hapa peke yangu humu ndani naogopaga.
Basi kama hivyo nikupeleke kwa mama ukakae kule ndani ya hizo siku 2.
Kwa mama tena? Ah. Wewe unamjua mama yako kabisa, nipeleke kwa mama. Mimi siku mbili tunagombana kule kwa mama yako. Mama yako mimi sikutaki.
Sasa unataka kwenda kukaa wapi?
Labda kwa sehemu nyingine nitaenda, lakini kwa mama yako mimi hata simuwezi yule mama.
Sasa kwa mama kama hutaki. Basi sawa. Kavipi basi subiri nikaongee na dada Leila pale. Ikiwezekana ni machate hela siku 2 hivi unga. Umeona? Si kipindi ambacho mimi sipo, ukakae pale au unaona?
Kule kwa wiki ila sawa, ila kwa mama mimi sipataki.
Ako kwa Leila sawa au sio? Ila kwa mama upataki.
Naongea naye na kule nitaenda.
Unaona visa wewe.
Na hamna visa, mama yako mwenyewe si unamjua.
Alafu unavyojua kununa sasa.
Unamjua vizuri mama yako, mama wako sikutaki, utagombana bure.
Kaona yani kanavyodeka sasa.
Aka.
Leila pale afu utaenda tu pale.
Sawa, kama uko fresh.
Ah, sawa.
Haya my wife, karibu.
Haya, niambie.
Shwari.
Za masiku.
Nzuri sana.
Maendeleo.
Ah, fresh tu.
Na niambie.
Asa wewe ulikuwa unaogopa kule ukaa peke yako jamani?
Naogopa.
Sasa unachogopa kitu gani jamani?
Wewe unaweza nyumba yote ukae peke yako?
Jamani, mbona mimi nilikuwa nakaa peke yangu?
Ah, mimi naogopa mwanzo hata siwezi.
Ngoja ukirudi ukute mwenzio na habari za ukaa sawa. Pata.
Ah, mume wangu mimi namwamini bwana. Yeye kaondoka kwanza. Namwamini hawezi kufanya hivyo.
Haya.
Namwamini kabisa hawezi kunifanyia hivyo. Kwa hiyo nikaona hapa bora tu niende kwa Ifile ila nikatulie zangu hadi akirudi na mimi narudi. Ehe, vipi? Vipi yupo?
Yupo tena leo umemkuta.
Yupo. Basi mwite hata nimuone nimsalimie.
Ngoja nikuite. Mai.
Ah.
Njoo.
Anakuja.
Uje umuone huyo ndo ugonjwa wangu. Yaani wewe yani Yaani langu
Sina.
Vipi?
Huyo hapo Mai. Ifi yangu. Wai, vipi mbona mnashangaa? Mnajua nao?
Ah, hamna sifahamiani naye.
Basi huyu tupo naye hapa, tutakaa naye mpaka mume ata.
Ah. Okay, basi sawa. Nini karibu sana.
Aya, asante asante.
Hapa sasa mimi niko nani basi unapumzika kidogo.
Okay, poa.
Aya bwana.
Haya, ngoja hivi nikupeleke begi ndani. Oi Mungu. Mai.
Mm.
Mimi natoka mara moja, naenda huko kwenye mzunguko ya mtu.
Ah. Basi sawa, mimi nipo hapa, hamna shida.
Kwa hiyo nilikuwa naomba natoka na wiki. Kwa hiyo utabaki hapa.
Ah, basi sawa, hamna shida. Mimi nipo hapa nitalinda chumba.
Na ndio ulinde kweli chuma. Sio nauli nakuta kuna visichana.
Hamna wasiwasi baba kuingiza mtu ndani. Mimi nipo hapa, hamna shida yoyote wala nini.
Haya wifi twende.
Bwana, hivi mimi naona bora ungeenda tu. Mimi najisikia vibaya.
Nini tena?
Nenda tu ukirudi utanikuta, mimi nakusubiri hapa hapa.
Okay, basi poa. Ngoja mimi niende zangu. Jamani. Haya, baadaye.
Kwa mimi naenda nakusubiri.
Ah, basi sawa, usichelewe.
Wewe tena chawiwa. Sasa sielewi. Hata sielewi. Mwambie sasa hivi.
Wewe vipi unasogea wapi? Naomba nisikilize. Sio ushanielewa vizuri? Naomba ishi hapo hapo. Ule wako unisogelee. Sitaki unisogelee. Ushanielewa?
Sasa kwani mimi nimefanyaje?
Wewe nitakubamiza ukutani kichwa lako, nisikilize. Nimekwambia sitaki uniongeleshe chochote, naomba uniache. Sio umenipata eh?
Mwanangu Samdai.
Eh.
Oa, karibu sana, mimi nimekupokea ndugu yangu.
Bwana mimi ninashukuru sana kwa kunipokea.
Yeah.
Ni jambo zuri kabisa.
Sisi wote wa nyumbani mwanangu. Mimi natoka huko huko napotoka wewe. Nipo mjini hapa huu mwaka wa 10 sasa hivi. Mwanangu hapa mchawi kupambana.
Ndio.
Mimi mwanao natoka huko huko unapotoka wewe. Si wote wa Ndengeleko tupu. Siwezi kukupinga wala nini mwanangu. Mimi nimekupokea mwanangu, relax.
Au si?
Yaani wewe fanya mizunguko yako yote lakini kwa kukutana hapa. Yaani hata kama uelewi mazingira yako mfukoni. Wewe njoo hapa mwanangu, tunaishi na mazingira mengine yanaendelea.
Eh. Basi sawa, sisi tutakuwa pamoja. Mimi nishukuru sana kwa sababu wote ni watu wa kule kule Rufiji kule.
Sawa.
Jambo zuri kabisa. Ni kweli kabisa.
Habari zenu?
Safi kwema.
Kwema.
Vipi mama mtu?
Nataka kuongea na wewe.
Poa Samdai.
Poa.
Kwani msikilize mama mtu kwanza.
Poa.
Poa, ngoja niongee na mama mtu kwanza.
Poa poa mwanangu, mimi nipo.
Baridi mwanangu nakuja.
Poa, mida basi.
Poa poa.
Hebu kijana.
Ah bana, asante sana. Maana sura yako sio ngeni, maana kuna siku nilikuwa mitaa kati hapo. Maana bwana nilikutana na wewe.
Ndio.
Sema ngoja kwanza hivi hivi jamaa nitamfuata yule. Naona. Bwana mimi mgeni kwenye maeneo haya. Ni mgeni yani nimetoka kijijini. Nina kama wiki mbili sasa hivi niko hapa. Naona. Lakini zote wao watu waga wanasemaga mficha malazi mwisho mumbua. Naona. Lakini mimi nilikuwa nina shida kidogo. Naona shida nilokuwa nao mimi ni kwenye kazi. Naona. Mimi sina kazi yoyote. Kwa hiyo nikasema ngoja kwanza nijichanganye na wenzangu pale. Huenda wakawa na connection nyingi na mimi kidogo nikapata sehemu ya kuingiza pesa, lengo maisha pate nini kusogea mdogo mdogo. Ushaona? Kwa hiyo ndo nimekuja ndugu yangu hapa.
Ah. Sura yako sio ngeni wala.
Ndio, ndio.
Na siku kama nilikuona ulipita bondeni kule, si ndio?
Ya.
Ndio mkeo yule.
Hapana, sio mke wangu, naishi naye tu pale nyumbani.
Ah, kwa unapiga kisera pale.
Ah, ama ni kama ndugu yangu tunaishi naye.
Ah, poa. Sasa mimi sikuficha kitu ndugu yangu. Unajua maisha hapa sasa hivi ajira ni ngumu sana.
Ni kweli kabisa.
Ajira ngumu, ajira hamna, losoma, sosoma wote tunahangaika. Unavyoona mimi hapa, mimi nina elimu kubwa sana. Mimi nimesoma na degrees
Mbili.
Lakini kazi ninayofanya nikikwambia hapo nyote utacheka.
Do.
Mimi naiba mizigo kiwandani. Kwa jina lingine kuli. Wale makuli ndo sisi. Nipo kiwandani naingia wiki moja naingia asubuhi, wiki moja naingia usiku, yani maana na kesha.
Ndio, ndio.
Kama utaweza kazi hizo unazofanya mimi za kubeba mizigo, nafasi zipo, zile kazi za nguvu zinaga na iliyo kurogana wala si kunyimiana riski. Wewe unaingia ukishindwa unaondoka.
Na basi sawa, mimi niko tayari kwa lolote ile.
Kwa upo tayari.
Mimi niko tayari.
Kwa hiyo mimi kesho Jumatatu, leo Jumapili, si ndio? Kesho Jumatatu mimi nitaenda. Nitakuombea, nitakufanyia utaratibu. Kwa hiyo hapo cha kufanya wewe niachie mawasiliano yako. Namba yako ya simu ili maana leo Jumapili, Jumatatu kesho na niondoke na wewe.
Basi sawa, hamna shida. Mimi nitakuachia namba zangu.
Hapo karibu sana.
Ah, asante bwana.
Karibu.
Ah.
Kwanza naomba samahani kwa kusimamisha, natumai ulikuwa na safari zako na nilikuwa nimekupotezea muda. Samahani kwa hilo.
Sawa,
Nilivyokuona hivi nilishtushwa kidogo, maana nilishangaa kwa kuona nuru inayotembea juani, moyo wangu ukashtuka. Usizunguke sana, unajua wewe ni sawa sana maua yanayochanua saa 4 au saa 6 hivi, jinsi yanavyochanua kupendezesha nyumba au bustani, huwa na harufu fulani hivi nzuri yenye kuvutia. Kiufupi nimetokea sana kuvutiwa na wewe na ngozi yako ilivyokuwa nyororo, jinsi ulivyo, macho yako fulani hivi, nywele zako umezibana, yaani nimekupenda jinsi ulivyo tu.
sawa, unanipenda lakini mimi nina mtu wangu, sema ndo hivyo yani hatupendani kivile.
Sasa hapo umeshasema kwamba mtu wako wenyewe hampendani kivile, inamaanisha hakuzingatia. Alafu sisi wanaume tunajijua, ukiona mtu akuzingatia inamaanisha na mwanamke mwingine pembeni. Hebu jiongeze basi. Unajua ukipata mtu ambaye anayekujali kwa usawa huu, anakuthamini na kuthamini kama mwanamke, inabidi ushukuru. Hebu acha mambo yako bwana. Andika namba zangu za simu.
Sawa.
Sawa, andika hizo 06 84 75 75 90.
Sawa. Baadaye.
Okay, sawa. Mchana mwema.
Sawa.
Haya.
Naona sasa hivi unatoka asubuhi, urudi jioni. Unafanya kazi gani? Na hujaniambia unafanya kazi gani?
Hamna, mimi bwana nipo sehemu salama tu na nafanya kazi nzuri. Ni wasiwasi wako tu.
Nataka nijue.
Maana mtu anatoka asubuhi unarudi jioni afu niambie unafanya kazi gani? Kama unaiba huko mimi nitajua.
Ah, maana mimi si mimi niko sehemu salama. Kuna jamaa mmoja hivi anaitwa Momo, kanitaa kati pale. Yule ndo nafanya naye kazi. Yaani yule yeye ndo kanipa michongo yote ya kazi. Kwa hiyo nipo naye kule kiwandani sasa hivi. Kwa hiyo yeye pale kazini ni kama storekeeper yani. Wale wahindi wote yani yeye ndo anamkubali na ndo mshika funguo wa ofisi zote pale kazini. Kwa hiyo niko pale kazini.
Umesema Momo?
Momo yani.
Jamani yule mkaka alinifuata mimi akanitongoza akaniambia afanya kazi ofisini, nimemkuta na mifunguo funguo yake jamani.
Weka waje baba hapo.
Iweje si mkataa?
Pale ndo yuko pale.
Samahani.
Hamna, karibu hivi.
Kumbe mpo kwenye maongezi.
Hamna, karibu.
Haya, asante. Mimi nikajua uko mwenyewe.
Hamna, nipo na mbebe wangu.
Ah, kumbe mpo kwenye maongezi.
Karibu.
Basi samahani, mimi niko nje, nilikuwa sijajua kama shemeji.
Haya ni hamna, nipo na mbebe wangu hapa.
Nikajua uko mwenyewe. Haya basi. Niko nje.
Yule wifi yako vipi, mbona simuelewi yule?
Mja wake.
Jambo lake nini? Mimi hata simuelewi. Simuelewi hata kidogo. Na anaondoka lini?
Ataondoka sema kabla ya wewe.
Sema nini? Mimi sielewi hata kidogo.
Toka hapo ushaanza. Wewe nini? Bwana, hebu toka hapo.
Wewe vipi? Mbona mimi kila nikikaa ndani tu unanifuatafuata? Kwani shida nini?
Kwani hujui shida nini?
Mimi sikuelewi unajua.
Hivi unajua nimekataa kuondoka kwa mume wangu sababu yako wewe?
Nani kwa tayari nishakwambia. Mimi sikuhitaji. Hiyo ushanielewa. Na kama mumeona matatizo kama yale, ninakula naye tu hospitali. Yale yote yale unayoyaona yanatibika. Unakuja kuning'ang'ania mimi wa nini?
Matatizo ya mume wangu nishakwambia hawezi kutibika. Na mimi nimekataa kuondoka mume wangu sababu yako wewe. Hivi unajua mimi ninavyokuona unakuja na wewe hivi ndani mimi naumia. Alijua hivi.
Sikuhitaji, nimekwambia, naomba uondoke basi.
Kwa hiyo unihitaji.
Sikuhitaji ndio.
Sawa, kama unihitaji sawa. Ninachofanya mimi hapa, nikitoka hapa naenda kunywa sumu ili nife. Wewe si unihitaji? Wewe si unitaki?
Sikia basi nikwambia mambo mimi sitaki kesi, sio ushaona. Achana na mambo. Sasa wewe kwenye sumu ya nini? Hapa ukanywa kwa ajili yako mimi. Wewe ni mke wa mtu lakini
Mimi nakuhitaji wewe. Kwa nini uniambie wewe? Mimi sishakueleza tatizo lako pale, na tatizo gani? Sishakwambia. Tatizo liko wapi?
Hamna bwana, usifanye hivyo, nisikilize hivi.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya, mapenzi ukasariti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana, majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh.
Mbona unalia? Sasa mimi nakuuliza unalia nini unanipiga? Kwani mimi nimefanya nini?
Unaisaulisha?
Ulichokifanya mundani nakiona kizuri. Kwani mimi nimefanya nini? Mimi si ndio nimetoka na kuuliza hapa unalia nini? Unanipiga nimefanya nini?
Yaani wewe, yaani mpaka nakosa jinsi ya kuongea. Yaani nakuona ndani upo na mpenzi wangu.
Nafanya ujinga.
Hivi kweli? Eh? Isitoshe wewe ni ifi yangu. Yaani unajua kabisa ile pale ni mpenzi wangu. Ni nini kile ulichokuwa unakifanya mle ndani? Ni nini?
Mimi sijafanya kitu.
Ah, hujafanya kitu eh? Hivi wewe ushawahi kufikiria ningekuwa wewe ndo unafanywa hivyo? Ushawahi kufikiria? Hebu vuta picha ungekuwa ndo mimi, alafu unafanya ujinga kama ule ndani. Isitoshe mpenzi wako, chukulia kama umemfumania kaka vile. Eh? Ungejisikiaje kwa nafsi yako? Na kabisa unajua kama yule pale ni mpenzi wangu. Na ndio maana ile siku ulishindwa kuondoka na mumeo, uliongope tinauma, nikakutetea nikakwambia baki, kumbe ndio ilikuwa lengo lako hilo eh. Si ndio nakuuliza wewe? Jinsi gani mwanamke alikuwa utosheki kwa mpenzi wako hadi unakuja kwa mpenzi wangu mimi? Ha! Sasa naomba ingia ndani, kachukue kwa kila kitu kilichokuwa kwa chako uondoke. Tena nenda kabla sijakubadilikia. Naomba uondoke. Namsubiri na wewe mwewe mwenzio.
Vipi, mbona unanikimbia? Kwa shida nini?
Hivi wewe, yaani wewe mwanaume gani wewe usiokuwa na fadhila?
Kwani nini kosa langu nimefanyaje mpaka wananipiga?
Hujui ulichokifanya? Hujui ulichokifanya? Yaani kwenda chumba changu na kukuta wewe upo na ifi yangu mnafanya ujinga wenu. Kwa hiyo wewe ukanidharau mimi hapa. Yaani
Mimi siwezi kutembea na wifi yako bana, sio kweli.
yule uliyekutana naye ndani nani nauliza? Nimeona kwa macho yangu haya mawili, nimeona kwa macho yangu. Alafu leo unaniambia eti nimekusingizia. Yaani mwanaume wewe, kwani nyinyi wanaume mpoje? Kwani mpoje? Yaani wewe nakustiri, nimekustiri, unakula kwangu. Yaani mimi ndo kama nakulea. Shukrani yako ndo kunifanyia hayo mambo, si ndio?
Hamna, basi nisikize basi Leila. Sona, mimi hicho kitu mimi sijafanya. Yaani naona kama vile unanisingizia tu. Siwezi kabisa kufanya, umeona bana, kitu kama hicho sio kweli.
Hujafanya yule nilokuta ndani mule na yule nani yule? Yule ni nani yule? Nani nakuuliza? Sasa kuanzia leo naomba uniache. Sitaki mazoea na wewe. Umesikia?
Hamna bana, usifanye hivyo bana Lei bana, achana na mambo.
Tena ukome wewe.
Sikia basi.
Wewe.
Leila.
Eh?
Niambie jamaa.
Ah, fresh.
Za siku
Mwanangu, leo naona mwanangu umekuja umenitembelea.
Yes, unajua tena sisi kitambo lazima nije nikuone maskani.
Eh. Kweli.
Niambie.
Eh. Vipi lakini huko nanilii kule unasemaje? Maana tangu enzi zile tulipomaliza kule shule tukapoteana.
Sawa, napiga simu mwanangu, pokei nini sasa unaniambia niko busy, niko busy. Niko Jamaa wako kweli unaniamua kunisusa mwanangu.
Hamna wewe kazi zangu si unajua za kusafiri safiri.
Naona sijua lakini ndio hivyo tu. Mara moja moja tunawasiliana sasa.
Wewe tupo.
Niambie sasa. Mambo ya shemeji basi. Shemeji.
Ah, wewe shemeji uswazi. Hapa shemeji hayupo. Lakini anaweza kaja mida si mirefu, uswazi utamuona.
Na ameenda zake kule nani sokoni nini eh?
Ah, hamna ajenda sokoni, ametoka tu kidogo.
Ah, sawa sawa.
Wewe uswazi atakuja mida si mirefu.
Sawa nakubali. Sasa mbona kumepoa?
Oya, sikiliza. Nahisi ndio huyo pale. Sasa mwanangu, sasa sikiliza. Kwa kuwa maana tumekaa muda mrefu hapa.
Ndio.
Wewe nenda bwana.
Siendi popote, nataka nimuone shemeji.
Utamuona.
Lazima nimuone sasa, niweze nikatoka hapo sasa nikamuona mazingira fulani nikamtongoza, nimuone.
Oh, mimi nitakuonyesha hata picha, usijali mwanangu.
Kama vipi sasa niko niingie uvunguni.
Sasa uvunguni mwanangu kafanya nini?
Niende uvunguni.
Em njoo kwanza. Em njoo, em tulia.
Niende uvunguni bana.
Em nielewe, uvunguni kafanya nini?
Au nipande kule juu ya dari kule.
Wewe jua dari bwana, hamna dari bwana wewe. Wewe nisikilize bwana nikwambie. Wewe usijali.
Pale kuna madhara.
Hapo sawa, nisikilize mwanangu. Wewe mimi bwana, mimi dakika mbili ngapi? Wewe nenda mwanangu, mimi nitakupigia simu.
Lakini sio unyama.
Wewe usiwaze.
Sawa.
Au umesikia? Nitachukua ile masuala connection yale.
Ya lazima.
Unajua?
Lazima. Vipi? Dawa hamna.
Eh.
Dakikaji.
Au sio?
Unajua sasa hivi hamna dawa. Mambo kapungia dawa mwana. Kazi ya dawa eh.
Au sio? Karibu bwana.
Yaani umenisimamisha nje muda wote nagonga.
Usijali. Yaani ninapokuangalia hivi.
Yaani leo sina hata muda wa kupoteza.
Hauna muda wa kupoteza. Na ulivyokuwa kipotabo kwanza. Mtoto. Kwanza nikuweke. Yaani nikikuangalia, yaani mwenzako leo naanza kwenye kochi au sio? Ushatoka kwenye kochi tunaingia kwenye kitanda. Chini ndio usiseme. Alafu si unajua bwana mechi ya Simba na Yanga jana imegairishwa. Sasa hii ndo mechi yenyewe. Mpira haina dakika 90. Wewe subiri bwana.
Sasa ulipizia hapa.
Haina haja kupoteza haja bwana.
Leo baby umecheza vizuri. Yaani sikuamini kama ni wewe unaweza kufanya mambo kama haya.
Usiwaze. Mimi mwenzako nacheza ligi kuu kabisa. Mimi mwenzako nachezeshaga mechi kubwa kubwa.
Huyo nani?
Mke wangu.
Okay.
Shh, sikiliza bwana, nenda nakulia wewe. Wewe toka hapo pale. Mke wangu. Mke wangu bwana. Nimekumiss mwenzako mke wangu jamani. Ndio umerudi sasa hivi kweli mke wangu? Kweli? Shida nini? Kaa chini. Mbona umekuja eh?
Sio heri.
Sio heri? Yaani amekufukuza, yaani amekufukuza kivipi yani? Yaani ifi yako amekufukuza kivipi? Mbona unanichanganya?
Ndio amenipiga, yani ndio hivyo. Mimi hata sijui nimekuwa mimi sijamfanya kitu, yeye amenipiga tu.
Kwa hiyo yaani kwa hiyo ameamua amekutimua, si ndio?
Ndio.
Yaani mke wangu mimi, yani pisi yangu mimi, si ndio ameamua kukutimua? Hivi hivi kweli?
Sijafanya kitu.
Ha? Sasa nisikize mke wangu. Yule mimi atakuja tu hapa. Alafu ataona mimi nitamuonyesha. Sasa mke wangu, sio mimi nikafunge mlango hapo, umesikia?
Sasa hujaniambia kama una mke wewe.
Taratibu bwana, asije akasikia wewe vipi? Afu
Taratibu nini? Wewe una mke afu hujaniambia, unategemea nini?
sawa. Wewe unafikiri ningekwambia kama mimi na mke ungenikubalia? Mimi nimejiongeza bora nikudanganye tu ili mimi nile vizuri. Wewe vipi unataka mimi nikwambie ukweli?
Sasa ndo nini ulivyofanya hapa? Nguo zangu zipo humo ndani, mimi nazipataje? Naondokaje nyumbani hivi?
Relax, acha kelele bwana nikwambia. Wewe nisikilize. Nishakwambia mimi chezeshe hapa mpira. Umesikia? Kwa mke wangu amekuja, wewe tulia, mimi nitaenda, mimi nitazichukua zile nguo, mimi nitakuletea. Wewe usiendelee kubaki meno haya bwana. Wewe tafuta kichaka mlango hapo ukae, alafu nini? Mimi nakuchezeshea nguo zako hapo taratibu.
Unakera lakini mbona hivi?
Wewe bwana, nenda bwana, wewe vipi?
Sawa.
Yaani kaka, nimekuja hapa kukwambia hivi kwamba huyo mkeo sio mwanamke kabisa. Yaani huyo mkeo kulala na mpenzi wangu mimi. Yaani nakwambia kaka, huyo mwanamke achana naye. Yaani kaka, huyo mkeo atakuja kukuletea maradhi hapa nyumbani. Mimi nakwambia. Yaani sio mwanamke kabisa.
Hivyo una akili kweli wewe? Nimepata taarifa yako vizuri sana. Mke wangu mimi amenieleza kila kitu. Ameniambia ya kwamba wewe umeamua kumpiga kweli. Umesubutu vipi kumpiga mimi mke wangu? Nakuuliza, umesubutu vipi kumpiga mke wangu? Umechukua maamuzi na unampiga mimi mke wangu? Amekuja analia hapa akaniambia. Yaani mimi nimetumia akili nikasema ya kwamba naweza nikampeleka kwa wifi yake pale kwa sababu mimi naondoka ataishi na yeye vizuri. Lakini kumbe nimeenda kumpeleka kwa mtu ambaye chizi poyoyo, hajielewi, hana akili nzuri. Mke wangu anakuja analia kwa sababu umempiga. Sasa mimi nasemaje? Kuanzia leo mimi na wewe nauvunja udugu.
Ha! Umemuuliza mkeo chanzo kipi?
Sitaki kuongea ukanitibua. Sasa usinijue nisikujue.
Ha, umefikia huko.
Ondoka kwangu. Nimesema kuanzia leo na uvunja udugu. Ondoka.
Sawa, ila utanikumbuka sawa.
Nimesema ondoka. Shwaini wewe.
Shem, vipi?
Ah, fresh niambie.
Nimekuja hapa kuna kitu nataka niongee na wewe.
Okay, sana kusikiliza shemeji.
Sawa, unajua shemeji yule rafiki yako akili mbili yule mimi simuelewi. Kuna mambo yani sivutiwi na yeye. Kwa hiyo kuna kitu nataka tu nikwambie shemeji.
Okay, sana kusikiliza kitu gani hicho?
Kiukweli kutoka moyoni mimi nimekupenda.
Hivi shemeji una akili kweli kweli wewe? Naomba nisikize kwa makini. Mimi akili mbili ni mshikaji wangu. Tena tumetoka kijiji kimoja. Unaona? Tumetoka kijiji kimoja, tumekuja mjini, tumekuja kutafuta maisha. Na yeye ndo kanikaribisha mimi maskani. Leo hii siwezi nikamsaliti akili mbili kisa wewe.
Sijasema umsaliti shemeji, nielewe. Yule mwenzako simpendi sasa, ni nilitembea naye tu basi, ila moyo wangu haupo kwake, upo kwako.
Nisikize kwa makini shemeji. Mimi sina waga muda kuongea ongea sana. Siwezi kuwa na wewe. Naomba unipishe niondoke. Nipishe. Toka.
Suwe. Unajua mama mtu, unajua wiki nzima unajua sijaonana na wewe, sina hata furaha. Yaani nashukuru leo kwanza, yani kukuona, yani kwanza moyo wangu kwanza umerelax yani.
Umerelax.
Kwa sababu toka muda ule mimi roho yangu iko juu nyanga kama ni wa mtoto wa paka.
Sikia nikwambie. Ni yote kwa yote mimi sija kwa ajili ya hayo mambo unafikiria wewe.
Ah, umeleta jambo gani Gi?
Mimi sasa kupotezea muda wako, tunataka tuachane mimi na wewe.
Tuachane? Ya kuelewa na unasema?
Yaani tuachane, sitaki nikupotezee muda.
Shida nini sasa Su? Yaani gafa gafa tu unakuja from nowhere eti tuachane, shida nini?
Yaani nilikuwa nakupenda mwanzo lakini sasa hivi sikupendi. Sasa hivi kuna mtu mwingine nampenda. Kwa hiyo sitaki nikupotezee muda wako.
Su, leo mpenzi wangu mimi kunieleza hivyo?
Huo ndo ukweli nilokuambia.
Bila sababu unanieleza mimi eti tuachane. Su, acha utani bwana.
Naomba unisamee. Ndio hivyo sasa nimeamua.
Su! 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 Su!
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenza, na sasa jiji zikakuchanganya.
Mapenzi ukasariti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana. Majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh.
Mambo mzima.
Oh, nzima.
Hivi SAMDAI ndo anakaa humo?
Ndio, vipi kwani amekuibia au?
Ah, jani biela mkaka jamani ananisumbua sana. Nimwambia nampenda, nampenda, hanijibu jibu langu. Yupo yupo tu. Kwa hiyo nimeulizia huko, wameniambia anakaa maeneo haya, ndio maana nimekuja kuulizia.
Bila shaka hujakosea, ndo anakaa hapa. Ko, unataka kuniambia unampenda eh?
Nampenda, sijui kama yupo unaweza ukanitia.
Yaani unampenda sana?
Nampenda sana mkaka jamani. Sijui kwa nini hata hataki kunijibu. Shida naye.
Ingia ndani.
Sasa.
Nikukomeshe. Wewe si unajua kuchukua wanaume za watu eh? Nikuulize. Unakuwa na ujasiri eti anakuwa humu ndani na kwa nakuuliza wewe. Utaongea tena. Yaani unajiamini kabisa unakuja kwa majumba ya watu. Nimekuta sana sio nini? Wewe uogopi au?
Nisaidieni. Nisaidieni jamani.
Nyo. Eti nimemkuta SAMDAI pumbavu.
Kati.
Nakuona upo.
Nipo tu hapa nikula muziki.
Kuna mgeni wako alikuja leo. Unamfahamu Su?
Su kama vile nampata pata hivi.
Sio unampatapata, unamjua?
Vipi? Amekuja kufanyaje?
Amekuja amekwambia nakupenda sijui na nini sijui yaani ameongea maneno mengi tu.
Hamna, huyo binti huyo mimi kuna siku waga nikutana naye njiani unaona. Hapa tangia lini kwanza pajue? Mimi siwezi kumleta hapa. Kwanza mimi hata simjui mtu mwenyewe. Mimi waga nikutana naye tu njiani nzuri akaniambia unisaidie basi. Hata tena nasi akaja hapa.
Kwa hiyo chizi ajilopokesha kama vile.
Mimi tena sijui mwenyewe.
Tena nimekikanda, nimekikaribisha nikamwambia hivi njoo ndani nikuoneshe yule mtu wako yuko ndani. Alivyoingia sasa nimemkanda tena chako hicho. Nimekikanda si mweusi katoka hapa kaonekana mwekundu. Yaani nimekakanda.
Kwa hiyo yani unataka kumaanisha kwamba kaja hapo umempiga, si ndio?
Hilo jibu unauliza. Hivi wewe mwanaume una matatizo gani kwani? Umetembea na life yangu na hivyo bado vijingajinga vinakuja kukuulizia. Wewe unanichukuliaje mimi?
Sikiza basi nikwambie kitu kimoja. Mimi nilikuwa naomba aishe basi. Kila siku sio unarudia haya wanasema nimeshachoka.
Jirekebishe. Alafu sasa isitoshe, yaani wewe kukwambia nakupenda na kukustiri hapa ndio imekuwa tatizo. Yaani unanifanyia vibweka ambavyo mimi mwenyewe nikivifikiria yaani hata sielewi. Yaishe. Yaani kukustiri na kustiri mimi. Alafu mimi na isitoshe tujue kuifanya hata kitu hata siku hii, hata siku moja wanakula tu wenzangu. Alafu tu watu wengine wanakuchezea chezea kirahisi si ndio?
Mimi naomba tu yaishi basi haya mambo. Sio muda tena wa kukaa kugombana gombana.
Yataisha, subiri kuonesha atakavyo.
Mwanangu vipi mshikaji?
Da,
Kipande. Wewe asili ya chumvi mwanangu sio mchezo mwanangu, maisha yamebadilika, afu wenyewe tuelewi mwanangu.
Wewe mwenyewe unaelewa maisha ya kweli, unaona tumekaa pakavu huku ndugu yangu sasa unafikiri.
Ah, sema ndo hivyo tu mwanangu. Wewe akili mbili. Wewe akili mbili.
Oa vipi wanangu?
Kama kawaida vipi mbona kinyonge mshikaji wangu?
Ah, mwanangu vipi?
Oya vipi mwanangu?
Mpaka sisi sana huyu.
Oa wanangu mimi nina msiba wanangu.
Nini mwanangu, unaona hivyo?
Msiba? Msiba wewe yani unakucha.
Wanangu kule demu sana nichanganya bwana rafiki yangu bwana.
Dem gani tena mwanangu?
Si ule mchumba na bana bana nywele ule.
Tembezee kwanza teo kali kwanza mafutuambie.
Ule mchumba na bana bana nywele rafiki yangu mimi nagaramia mpaka sasa hivi anaitazesha ni soko na maana bwana. Mimi naona kuna boya moja ananichukulia yule chura.
Sema sikiliza hayo mapenzi ujue.
Mimi wewe sielewi unavyoona mwanangu.
Kwa hiyo maisha ya kweli sisi tunashindwa kuenjoy hapa, vichenchi vyote tunampelekea afu dakika mwisho atadharau, si ndio?
Oa wanangu niacheni. Yaani wanangu mimi nimevurugwa.
Pointi babu, tunakusikiliza.
Ule mchumba wanangu nataka leo tule mtungo wote hapa.
Sikiliza
Sikiliza babu, Babloni, huruma sio male, sio malezi. Bwana, sema nini?
Ndio vile vile.
Kama umeamua hivyo, haipingwi, itikeli. Huruma sio malezi.
Sikiliza mambo tuondoke.
Sasa sikiliza, hiyo haipingwi. Au sio bwana?
Tuondoke, mambo sio mengi.
Hatutaki za shule. Hatutaki za shule.
Mwanetu kama katuambia kama hivyo.
Sikiliza Wakombozi wa babe.
Tuondokeni.
Siri au
Au sio bwana? Wewe akatoa Nandi, sio tunaenda kufanya mambo yetu, au sio?
Oa kamata mchumba, oa kama vipi bila kuchelewa ndokeni. Oa.
Oa chote, let's go.
Oa baridi mwanangu.
Sasa unafikiri nini?
Tunamna tunachimba huyo. Tunachofanya leo hadi hata amini.
Oa hapo kama poa Unajua zile.
Wakombozi wa babe.
Niendelee ujue.
Ah, Moze vipi?
Poa, mambo yako?
Poa mzima.
Safi, uko poa?
Niko poa.
Makaa, mbona umepotea?
Kama kawa. Mi nipo.
Niambie.
Kitambo sijakuona.
Vipi?
Mi nilikuwa tu nataka nyanya hapo.
Ni shilingi ngapi?
Nipe nyanya za 200.
Sio za 500 leo? Sema za 200 leo nyanya zimeshuka leo, nyanya napiga zile nyanya nyingi sana.
Hamna. Hata mi naona.
Nyanya ziko poa leo safi. Hoho karoti.
Weka tu.
Karoti.
Ah, ongeza.
Nyanya chungu. Viazi.
Yaani mimi ninavyokupenda.
Nazi.
Asante.
Haya poa, karibu.
Ah, mimi ngoja kwanza nikapike.
Haya poa, kampikie shemeji.
Haya sawa.
Haya poa.
Haya.
Haya karibu.
Wewe vipi, mbona umenuna?
Sijatosheka.
Nini?
Sijatosheka.
Wewe vitano bado.
Bado sijatosheka.
Wewe tano zote zile bado tena leo nimejitahidi, nimepiga miuno ya asilei.
Sawa, bado sijatosheka sasa.
Nisikilize, mimi nataka niende kazini.
Sasa unaendaje kazini wakati mimi nakwambia bado sijatosheka, unaendaje kazini?
Hujatosheka kivipi mke wangu? Wewe unataka mimi nikija kuendelea hapo tutakula nini?
Sawa, utaenda kazini baadaye, lakini simalizie kwanza mimi, lakini mbona kwa hivyo mimi bado sijatosheka.
Hem, nisikilize, usinitibue. Ndio kwanza mapema sasa hivi asubuhi. Nimekwambia hivi, nikirudi kazini nitakuja kukushughulikia vizuri. Nimekupiga tano.
Mimi nataka sasa hivi sasa.
Nisikilize bwana. Nitakuja kushughulikia nikirudi. Tena nitakusugua kama sufuria. Umesikia? Kwa hiyo usiwaze kuhusiana na hilo. Mimi naenda kazini, usinitibue sasa hivi.
Ansi. Afadhali ulivyokuja. Nimekumisi, nimetoka nyumbani kule nimekaa hata sele, nimekumisi kweli, bora ulivyokuja. Nimekumisi. Mimi mwenzio mume wangu hata simuelewi wiki moja tu chali, lakini nikija kwako wewe uhakika yani vitano sita kitu cha kawaida. Afadhali ulivyokuja, mume wangu hata simpendi. Nakupendeaga wewe hapo tu. Nakupenda.
Unampenda nani? Niambie unampenda nani? Hivi mke wangu nikuulize swali. Unaona akili? Yaani kabisa mchana kweupe hivi unakuja unanisaliti mke wangu. Wewe umekosa nini kwangu? Hem, niambie. Kitu gani ambacho umekosa kwangu? Unafanya umalaya mimi nakuona kabisa. Kitu gani ambacho mimi sikupi wewe? Mimi mbona nakuhudumia kila kitu mwanamke, lakini kitu gani ambacho umekosa kwangu? Hapo umekuja kufanya nini? Hapo umekuja kufanya nini na nani wewe? Eh? Yaani sijaamini unachokiona hapo unakuja. Yaani mimi hata sijui nizungumze nini. Hivi nyinyi wanawake mna shida gani? Tunawapa upendo ambao mnautaka. Tunawahudumia kila kitu mnachokihitaji tunawapa. Lakini bado tu mnakuja unanichiti hivi. Nyumbani. Twende nyumbani. Mbafu. Na utagereza wewe. Unaweza ukaniambia huyo mtu ni nani?
Mimi simjui.
Humjui? Hivyo mke wangu una akili kweli? Umesha kuniona mimi hata siku moja nimeleta mwanamke humu ndani? Niambie, umesha kuniona nimeleta mtu humu ndani? Mimi mke wangu nakuheshimu sana. Yaani nakuheshimu sana.
Na siwezi kufanya malaya nikamleta mtu humu ndani. Alafu ukizingatia wewe ni mke wangu wa ndoa. Nimekuoa. Kwa nini mnanizalilisha lakini? Alafu mimi nakupenda mke wangu. Unanidhalilisha.
Naomba unisamehe, najua nimekosea.
Unanivua nguo. Hivi unachoona unachokifanya kipo sahihi kweli? Maana pale sasa tunadhalilishana mke wangu. Mimi mbona nakuthamini mno. Mimi mbona naijali heshima yako. Na ndio maana sijai kufanya ujinga kabisa. Lakini unionee huruma, au mimi sikuridhishi?
Hamna, unaniridhisha.
Hasa kama nakuridhisha, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini? Hem, nieleze basi. Nakosea wapi? Unanichanganya mke wangu. Nafanya kila zuri kwa ajili yako, najitahidi. Ila sawa. Nimekubali umenivua nguo. Ili swala mimi nitalimaliza tu mimi mwenyewe. Mimi hili swala sitopeleka kwa wazazi. Nitamalizana na wewe tu. Wacha aibu yangu nikae nayo mwenyewe. Mimi nimekusamehe. Ila sitaki urudie tena.
Kweli umenisamehe? Kweli mama umenisamehe?
Ndio nimekusamehe.
Kweli umenisamehe? Sawa, basi sio hivyo.
Dada samahani kwanza. Nilikuwa nataka niongee na wewe.
Kitu gani tena jambo langu? Haya, ongea na kusikiliza.
Hivi dada, unajua yaani kila siku mimi huwa nakuonea huruma maisha unayopitia. Maana umekuwa ni mtu wa kuteseka tu na mapenzi, unachezewa, unaachwa. Ujionee huruma dadangu, ushtuki. Yule kaka pale, kaka siku zote yani anakuangalia tu wewe unateseka, si nini, kakupa mimba kama hivi. Yaani hata kliniki kashindwa kukupeleka.
Yaani nasema hivi, wao si wamezoea mimi kunipelekesha. Sasa tilipu hii nawapelekesha mimi. Yule unavyomuona yule usiku halali yule, yani mwendo wa kumpelekea moto tu mpaka mwenyewe atajuta kwa na mimi.
Sasa unawapelekeaje mtu? Wewe si mtoto wa kike dadangu, unawapelekeaje mtu? Wewe ni kama utajichosha mwenyewe.
Hivi unavyodhani nitakubali tena raundi hii na kitu ndo kama hichi unavyokiona?
Haya.
Kwanza umetumwa hao hayo maneno.
Hamna, mimi nakwambia tu maana yani naona maisha yako unavyo, yani maisha ambayo yani shaga la bagala hata ueleweki.
Naona sasa wewe unataka kuniharibia siku. Kama safari imekushindwa naomba uondoke.
Dada ndo amekuwa hayo.
Naomba urudi. Hebu kwenda kwanza. Maana ushanichanganya.
Basi, basi.
Haya nenda mwenyewe. Unisikii, naomba uondoke usiniharibie.
Vipi habari yako? Eh?
Nzuri.
Ah, samahani sana mpenzi wangu, maana nilitegemea kwamba nitakurudi leo kazini mapema. Unaona? Lakini kulikuwa kuna changamoto kidogo zilitokea kule kazini. Kwa hiyo itabidi na mimi pale niwepo yani. Ndio maana nimeshindwa sana kupeleka kliniki.
Haya usijali.
Wewe umenisamehe kweli au ndio hivyo?
Bana nishakusamehe kwa huko nimeenda huko wamenipa dawa za kumeza meza, mara jana kiuno kwa kinaniuma hicho. Hatari. Sio anasumbua huyu. Asa na akili kama za kwako tu.
Yaani sasa sio na akili kama za wangu huyu. Kivipi? Yaani wale mimi nina akili mbovu jamani?
Wewe mwenyewe jioni.
Ah. Haya, sawa. Lakini kuna swali kidogo tu nataka nikuulize. Kwa hiyo wewe unapopenda mwenyewe huyo mtoto ambaye atakuja kuzaliwa humu, wewe unataka awe wa kike au wa kiume?
Huyo wa kiume.
Ah, mimi nataka mtoto wa kike bwana.
Aya, msikilize kama mwenyewe anasemaje.
Au si? Mimi basi sijamsikia.
Hujamsikia?
Sijamsikia.
Anakwambia hivi upenye pale.
Nini? Ah. Sasa jamani, mimi nitapenyaje pale?
Utapenyaje? Ndio nataka pale upenye ndio atalizika.
Pale? Mama. Mimi napenyaje pale kwa haraka haraka? Mimi sio panya mke wangu.
Ndio upenye.
Pale napenyaje pale?
Ndio upenye ndio tunataka mimi na mtoto wangu upenye pale. Unapenya upenye. Sitaki maneno mengi.
Mimi siwezi hayo mambo. Mimi nitapenyaje pale? Nionee huruma.
Jamani, nataka upenye. Unapenya pale upenye.
Mimi sipenyi sasa. Sitaki.
Aupenye.
Sipenyi.
Haya sawa. Si upenye utubishie? Haya sawa.
Sitaki. Yaani bora tu nifungue mapema kidogo nipumzike, maana nishachoka mambo.
Unaona nakukera? Sio kupenya pale leo utapenya. Unataka kupenya?
Yaani wewe kila siku msumbufu sana.
Ndio nibebe vizuri bwana, usiniangushe.
Sasa huku bondeni huku.
Ndio utembee vizuri.
Mbona nichosha sana mimi? Yaani bora tu ujifungue nipumzike na mimi.
Mbona kusumbua? Nibebe shida yako mtumboni lakini bado tu.
Ah, sitaki. Sitaki wa.
Ndio mimi ndo ni. Kaka.
Mdogo wangu.
Mm.
Ah, huyu ndo shemeji eh?
Mm.
Sawa, mimi nimetoka nyumbani hivi nilikuwa naelekea kazini hapa.
Aya, sawa.
Sawa. Ah, sawa, siku njema.
Na wewe pia.
Vipi?
Kakaangu yule wala usijue mtu yaani kakaangu.
Ah, kakako.
Sio kafikiria baba mwanaume kakaangu.
Ah, sasa tuondoke.
Ah ah.
Nini sasa?
Bebe.
Mimi nishachoka jamani bana.
Ah, bwana ni bebe bwana. Ah.
Ah.
Sasa inama mimi nitarukiaje na wewe? Ah. Ah. Ah, jamani karibuni nyumbani. Aya, asante.
Ah, asante. Ah, mimi nimekuja. Dadangu Laila. Nimekuja na machache sana nataka nizungumze na wewe. Najua nimekukosea. Pindi pale uliponiambia kwamba mke wangu anatoka nje kidogo ya mstari, yaani inamaanisha anachepuka, nikakupokea. Ikafika kiasi ambacho nikavunja udugu kabisa. Ila kiufupi, ya kwanza kutaka radhi, nimekuja pia kuomba msamaha.
Usijali kakaangu, bwana mimi nishakusamehe. Najua yani usingeamini kwa kile nilichokuambia kama mkiwa anaweza kufanya vile. Lakini mimi nishakusamehe usijali.
Okay, sawa. Na huyu ndo shemeji yangu, si ndio?
Huyu ndo mume nani?
Samdai
Vipi?
za masiku.
Ah, salama tu sijui wewe.
Mimi niko fresh.
Kwani mnafahamiana?
Yeah, huyu namfahamu vizuri tu. Mimi namfahamu kwa sababu alikuwa kijana wangu wa kazi. Kuna makosa kidogo ambayo siwezi kuyasema. Kwa hiyo kuna makosa kidogo aliyafanya, kazi ndo nikamtimua.
Nimeshakusamehe wala usijali.
Basi sawa, mimi sio mkali. Nimekuja tu leo.
Haya, karibuni.
Sawa, bwana shemeji. Niwatakie siku njema.
Asante baba, karibu.
Ndio tunaenda hivi.
Haya, karibu. Wewe una mabalaa wewe.
Sijaamini kama atakuja. Sasa balaa gani jamani?
Haya, vipi msige mkanipasha kisukari saa hizi. Hebu bana.
Yeah.
Hata kishobo leo. Shakile.